Ananena mabaya juu ya maisha yako. Mtoto wako kama uko karibu na kisima hawezi kuanguka ndani. Kwa sababu gani? Bwana amekupatanisha na adui. Wewe unampendeza Bwana. Adui wako hawezi kutendea mabaya, lakini adui yako anakuwa rafiki yako, anaanza kukuibia siri zenye haungejua. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ambaye ako kwa Bwana, yule mtu ambaye anampendeza Bwana, Bwana atampatanisha na maadui zake, hata kama atakuwa amekosea maadui yake kiwango gani. Yule adui wako ndiye atakuwa rafiki yako, na huyo ndiye atakayekuelezea shida ambazo maadui wengine wanapanga juu yako. Hata atakwambia yale ambayo alikuwa anapanga mabaya juu ya maisha yako, maana unampendeza Yesu. Mtu aseme amen. Adui, imagine ukipendeza tu Bwana, Yesu anakupatanisha na maadui wako. Lakini ukikataa kumpendeza Bwana, ninarudia tena, ukikataa kumpendeza Bwana, ninasema ukikataa kumpendeza Bwana, maadui wako watakuinukia na tena watakupromosha. Nasema watakuinukia na tena watakuangusha, maana wewe humpendezi Bwana. Lakini ukimpendeza Yesu, maadui wako Yesu atawapatanisha na wewe. Hawa watakuwa marafiki wako wa karibu, na wewe utajivunia kwamba uko na mtu ambaye ni wa maana, maana Yesu ameleta upatanisho ndani ya maisha yako. Wacha mtu aseme amen. Bwana atakumbatanisha na atakupatanisha. Wale maadui wako hawataonekana kuwa ni wabaya, lakini wataonekana wazuri kwa maisha yako, maana watakuibia siri zenye huko unatambua. Na mtu aseme amen. Oh, haleluya! Ikiwa kwa kweli mimi na wewe tutasikia sauti ya Bwana Mungu wetu jinsi inavyosema, itakuwa mzuri. Mathayo Mithali 20 mstari ni wa 17 inasema hivi: chakula cha uongo ni kitamu kwa mtu, lakini halafu kinywa chake kitajaa changarawe. Yaani chakula cha uongo, yale mambo ambayo watu wanakujanga nao ya maongo juu ya watu, watu wanapenda kusikiza mambo ya uongo, na tena uongo huwa inavuma kwa haraka sana. Uongo huwa inatabiriwa kwa haraka sana. Mambo ya uongo huwa inapendeza watu kwa haraka sana, lakini mambo ambayo ni ya ukweli, kwa kweli watu wanayachukia. Kwa sababu gani? Wanaona hii ya uongo ni mzuri kwao, lakini yale ya ukweli sio mzuri kwao. Ile mambo ambayo ni ya uongo, maandiko inasema ya kwamba kwa kweli inafurahisha watu wengi, lakini baadaye inaleta changarawe. Uongo ni kitu kibaya. Mtu aseme amen. Kama mnaongea na mtu na kuongelesha mwenye uko hapa na pengine mwenye anatutazama akiwa mbali, ikiwa wewe utachukua na fursa ya kupenda mambo ya uongo, basi uamini ya kwamba kuna mali ya uendi, kwa sababu uongo ndio imesababisha umetengana na wazazi, au uongo ndio imesababisha umetengana na ndugu yako, uongo ndio imesababisha ukatengana na mkeo, uongo ndio imesababisha ukatengana na mmeo, au uongo ndio imesababisha umetengana na makanisa, sababu ulifuata mambo ya uongo na ukaichukua na yakakusibisha. Uachane na uongo na Bwana maisha kuinue. Mtu aseme amen.
Amen.
Wale watu ambao wanafanya biashara, kwa kweli kama utafuata mambo ya uongo huwezi kusonga. Yule mtu mwenye anaenda kanisani, ukipenda mambo ya uongo hauwezi ukasonga mbele, maana baada ya muda kidogo italeta changarawe katika mdomo yako, utashindwa njia ya kupitia. Uongo ni kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Uongo ni kitu kibaya, na kwa kweli watu wanapenda mambo ya uongo, na chakula cha uongo ni kitamu sana. Ndio maana unaona hata wamama wengi wakitaka kuoleka kama wasichana wanadanganywa mambo ya uongo na anaingia box. Anajua hii ni ya uongo, lakini anajiingiza kwa box. Kijana tena hivyo hivyo, mambo ya uongo imejaa utamu. Watu wa siasa wakitaka kufaulu kura wanatumia mambo ya uongo sana. Kura, uongo kwa mtu ambaye anapiga kura, yule mtu ambaye anataka kuchukua, anataka cheo fulani, Anatumianga uongo. Kwa ile uongo 5% ndio ya ukweli, lakini 95% ni ya uongo mtupu. Haisemi ya ukweli na hasemi ya ukweli. Anapenda kudanganya, anapenda ukora. Na kwa kweli, kwa sababu ya uongo yeye huwa anafaulu. Sababu gani? Watu ambao wanapenda uongo ni wengi mno, hawapendi kufuata ya haki. Sababu ya huyo uongo inamletea majuto, inawaletea machungu. Tukiachana na uongo na kupenda uongo, nasema kuna mahali Bwana wa majeshi atatupeleka na kuna mahali Yesu Kristo atatusongesha. Hatutabaki jinsi tulivyokuwa, na Yesu atatuinua na atatutawala. Maana anasema ya kwamba atakayemuita kwa jina la Yesu Kristo, yeye atashuka na atakupatia haja ya moyo wako. Kila mmoja anasema amen. Tusifate mambo ya uongo, lakini tufate mambo ambayo ni ya kumpendeza Bwana. Wacha niseme na Bwana wa majeshi abariki ili neno na likupate popote ulipo, na wakati unalisikiza usije ukapate kufanya maovu, na usije ukaenenda katika njia mbaya, usije ukakaa na watu ambao wanatenda kutenda maovu, usienende kwa njia ambayo ni mbaya, maana Yesu anachukia wale watu ambao ni wenye kiburi. Ukiona mtu ni wa kiburi, achana na yeye. Ukiona mtu ambaye anapenda kiburi, mtu ambaye hapendi kunyenyekea mbele za Bwana, hanyenyekei hata mbele za Mwenyezi Mungu, hasikizi Roho Mtakatifu, huyo mtu achana na yeye. Maandiko yanasema ya kwamba usikae na hao wanaomjikuza Bwana, maana utakaa kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Even the word of the Lord says this. Watu wawili hawatembei pamoja kabla hawajapatana. Na kuna msemo inasema, show me your friends and I will tell you whom person you are. Yaani wewe ni mtu aina gani? Ukinionyesha tu marafiki zako. Hata hapa
Watu ambao wanaendanga njia moja, wale watu wa kuanguka wanaendanga njia moja. Kipofu ndio huwa anaongoza kipofu.
Bwana Yesu asifiwe. Kipofu ndiye anaongozanga vipofu. Ule mtu mwenye ni kipofu anaongozanga yule mtu mwenye hajijui. Lakini kama wewe unajua kipofu anakuongoza, kwa nini usibadilike uambie kipofu tusiende hivi, wote tuende njia hii? Lakini ukiona wote wanaingia kwa shimo, ukaa ukijua wote walikuwa kipofu. Yule mtu anayeona mbele anajijua. Kwa kanisa, wacha nikuelezee, kuna watu ambao wamesoma hata kuniliko mimi mchungaji hapa, na kuna mtu ambaye kabla sijaongea kitu alishajua nataka kusema nini. Sasa huyo mtu ako tu kwa kanisa, ukimwona unaweza mdharau, lakini ako na akili hata kukuliko wewe mwenye unayenena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa kuna watu tofauti zaidi. Kuna wasomi na kuna wenye hawakusoma, na kuna mtu mwenye hakusoma lakini ako na akili kuliko mwenye alisoma, ako na ufahamu ya kutosha. Yule mwingine ako na akili ya kitabu ya kalamu, lakini akili ya kuzaliwa hana. Wale watu ambao wako na akili ya kuzaliwa wanajua kufanya vitu mingi mno. Yule mtu mwenye ako na akili ya kusoma huanga hajielewi sana, sababu hana akili ya kuzaliwa. Hii kitu chenye ako nacho alienda kusomea. Kuna kitu kinaitwa talent na kuna kitu chenye ulienda kutafuta. Hata kwa makanisa, wale wachungaji wenye wanatamani wakuwe mapasta, hao hawajaitwa, lakini wanatamani wakuwe. Yule mtu mwenye hajaitwa huwa anatamani akuwe kitu fulani, na mwisho wake ndiye wameingiza biashara kwa makanisa, sababu wametamani wakuwe wachungaji, wengine wakuwe maapostol, wengine wakuwe manabii. Ndani ya mawazo yake anajua kwamba hii kitu ni ya biashara, kwa sababu anaitamani. Kilicho cha mwito huwa kinakuja chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Chenye Yesu ameita, chenye amechagua, huwa kinakuja chenyewe. Hicho hata uzuie namna gani itakupata. Hata uingie chini ya shimo itakupata tu huko. Ndio maana unaona hata wachungaji kwa jela wako, sababu walitafutwa na Mungu na akawapata. Akitokezea huko atakuja kuhubiri injili ya ukweli. Lakini anayetamani ndio wanapatikana kwa makosa, kwa maovu.
Mambo mengi yanawapata kwa sababu gani? Wanatamani kitu chenye hawajui. Iko na gharama. Hata kazi ya Bwana iko na gharama. Wahuduma wako na gharama, manabii wako na gharama, viongozi kanisani wako na gharama, mwinjilisti ako na gharama. You must pay for that. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme na Bwana mabwana akubariki kwa hilo andiko. Sema amen.
Amen.
Barikiwa sana in Jesus name.